Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma ndani ya serikali ya Kenya Kwanza anaonekana ameanza kuhamia upande wa upinzani na kuanza kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto kutokana na matamshi yake ya hivi majuzi kule sehemu za Ukambani Makueni County, ambako alisema ya kwamba mawaziri wa William Samoei Ruto ambao walikuwa hapo awali walishindwa na kazi, na ndio manake mawaziri wengine waliteuliwa kutoka kwenye upande wa Azimio kwa sababu wao ndio wanaiweza ile kazi ambayo iliwashinda mawaziri kama vile Moses Kuria. Na siku ya leo kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, Waziri Moses Kuria ameungana na ile ajenda ya Raila Amolo Odinga kutaka mabadilisho yafanywe ndani ya katiba ya Kenya, na amesema ya kwamba "I fully support Raila Odinga call for a return to the Bomas draft. Over the last 19 years since rejection of Bomas, we have gone in circles with artificial experiments like Grand Coalition, Handshake, and now broad-based government. We have scattered around to avoid the inevitable. I will offer my full devotion and commitment towards a national constitutional conference towards the Bomas draft." Huo ndio ujumbe kutoka kwa Moses Kuria ambaye sasa hivi anaonekana kukubaliana na zile ajenda za kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nitakomea hapo kwa sasa, lakini mtazamaji wangu na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.